Na hizi testi ambazo tunakuwa tunazifanya, tunaweza kujua hichi, yani mwamba unaweza ukakaa katika barabara, ukijenga itakaa miaka mingapi. Kwa hiyo inatusaidia pia ku minimize cost ya kuweza. Mara nyingi sana hata hapa tunapokuwa tunaangalia katika jamii yetu ya kawaida, unakuta barabara zinaharibika kwa muda mfupi, zimejengwa kwa muda mfupi zimeharibika, lakini tatizo ni kwamba hata testi hawaja classify vizuri. Kama vipimo vingine lazima mawe nayo yaweze kuwa classified, uweze kujua aina gani ya mwamba nitayoitumia katika barabara. Je, ni tani gani ngapi zinazotakiwa kutumika katika barabara, na uweze kujua cost yake. Je, cost yake ni ndogo au ni? Lakini sisi tunatokana na tunachukua watu wenye ujuzi tofauti na nchi yetu, lakini ujuzi ambao uko hapa hapa Tanzania na ujuzi pia uko hapa hapa DIT. Unaweza ukaja ukapima mawe pale ukajua barabara hii hapa itapita tani fulani na itadumu kwa muda fulani, kwa miaka fulani. Tunaweza tukajua. Kwa hiyo tunaweza tukajua kwa kupitia hizo testi tunazokuwa tunazifanya maabara, ambao hapa kwa DIT tunafanya maabara, ingawa maabara yetu sio kubwa sana, lakini tunaweza tukafanya test na testi tofauti zinafanyika, makampuni mengi yanakuja kufanya test hapa. Inatusaidia kuminimize cost pia, sio mbali na nani humu ndani ya nchi.
Kitu ambacho kimenifurahisha sana ni ubunifu ambao nimeuona hapa leo. Tumeona vijana wakibuni vitu mbalimbali, tumeona mashine ya kumwagilia madawa ya kutumia drone. Tumeona utaalamu mbalimbali. Nimefurahia sana kuona hata pampu za maji zinatumia tube ya baskeli, ambacho sikuwa nimekifikiria mwanzoni. Kwa kweli ubunifu ni mkubwa sana. Mimi naamini kabisa kwamba haya ambayo nimeyaona leo hapa yakiendelezwa, kwanza chuo chenyewe kitakuwa ni chuo cha pekee katika Afrika Mashariki na Kati, lakini nchi yetu tunaposema kwamba tunaenda katika uchumi wa viwanda, huu ndio uchumi wenyewe, huku ndio tunapoanzia kwenyewe. Kwa hiyo ninahimiza vyuo vingine pamoja na wataalamu wengine kuendeleza ubunifu huu. Vijana wetu wapo, wanaweza, utaalamu upo, kuna uwezekano kabisa wa kuleta viwanda, kuzalisha viwanda vizuri ambavyo vinatatua matatizo ya ndani ya nchi yetu, lakini sio hivyo tu, kutuletea hata fedha za kigeni kutokana na kuuza bidhaa hizo ambazo zinazotengenezwa, lakini pia hata kuuza utaalamu ambao unatokana na ubunifu ambao unaendelea.